Yo, it's me Aisanofa_23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini na akaunti mbili. That's why nimeweza kujitambulisha kama Aisanofa. As always najulikana kama bin_Yusuf23. Hizo ni zote akaunti zangu, moja ni account official lakini moja ni backup. So kwa upande wa mitandao yote unaweza kunipata hivyo, lakini pia jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe, na jambo ambalo ni perfect kabisa niweze kuwashukuru hapa kabla ya kuendelea na hii story ambayo niliokuwa mezani leo. Jambo la kuwashukuru ni kuweza kufikisha subscribers 1,000 na mmeweza kulifanikisha hilo. Sasa hapa ni mimi tu ndo nimebakiwa kuweza kuwaletea ile exclusive interview ambayo mlikuwa mkihitaji. That's why mkaweza kupambana mpaka kuweza kufikisha subscribers 1,000. Niliwaahidi kwamba lazima nitawaletea exclusive interview na moja kati ya wasanii maarufu hapa nchini, mtu maarufu kiufupi, niliwaambia nitaweza kutoa naye interview, then after that nitawaletea mezani. So kazi iliyobakia kwangu mimi ni kuweza kuwaletea exclusive interview ya kwanza kabisa, kwa sababu mmeweza kufanikisha kufikisha subscribers 1,000, jambo ambalo ni la heri kabisa. Sasa nitawaletea ile exclusive interview soon, lakini jambo ambalo nilokuwa nalo mezani leo ni la Official Nai, nadhani anajulikana, ni mwanadada mwanamitindo, lakini pia ana umiliki wake kwenye upande wa fashion. Ni moja kati ya wanadada ambao wana trendi sana mitandaoni kwenye upande wa mavazi, beauty, uzuri nini. Ni mwanadada maarufu sana yani kwenye masuala mazima. We remember that kitu ambacho kinachoenda naenda kukiongelea hapa kilishaweza kufanywa na moja kati ya wachezaji wa Yanga ambaye ni Aziz Ki. Aliweza kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini mwanzoni aliweza kurukaruka, wenyewe wanasema kusema oh, haikuwa hivyo, ilikuwa hivi, lakini after that tukaja kuona ndoa. Lakini ndio hivyo hivyo kwa upande wa Official Nai, ameonekana bwana, watu umbea wao fikichu fikichu zao ameweza kuthibitisha kwamba Official Nai alikuwepo pamoja na Pacome. Kuna mara kadhaa ameweza Official Nai kuweza kuhojiwa, lakini akaamua kuitoa nje na kusema kwamba hana uhusiano wowote na Pacome, lakini kwa video ambayo nitakuwekea hapo utaiona inamuonyesha Official Nai, inamuonyesha Pacome mchezaji wa Young Africans, mchezaji wa Yanga akiwa na Official Nai, ambapo Official Nai nyumbani kwake wakiwa wako pamoja. Video hiyo ilikuwa yupo bidada mdogo ambaye ndo alikuwa akiruka live TikTok, lakini pia alikuwa yupo na Official Nai. Sasa walivyokuwa wanajishuti pale, Pacome akaja, walikuwa wako jikoni, Pacome akaja. Sasa hapo ndio watu wakaweza kuthibitisha au kutia tiki kwamba wawili hawa wako pamoja. Kiufupi wachezaji wa Yanga wanatupiana mipira tu, wanapokezeana mipira kwa dada zetu hawa wana mitindo maarufu mjini. Alianza Hamisa Mobetto, sasa hivi tumekuja kwa Official Nai. So penzi limetaradadi, penzi lipo hot. Watu kwenye live ile waliweza kucomment mambo mbalimbali, wengine wakasema tumeona kwa sababu kuna reaction fulani hivi kama video ulivyoona hapo, kuna reaction aliyeweza kuionyesha yule mwanadada baada ya kuona kwamba Official Nai amekuwa akificha mahusiano yake yeye pamoja na mchezaji huyo wa mpira wa timu nguli kabisa hapa nchini. So unaweza ukaona kwa upande fulani hivi baada ya kuficha hakutaka ionekane, lakini ikawa too late. Wenye uwezo wao wa kuscreen record waliweza kuscreen record kitu kama hicho na wakaweza kuona. So it's easy Official Nai penzini na mchezaji kutoka Young Africans Pacome Zouzoua, mzee wa vibleach. Ulikuwa nami Aisanofa_2. Jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.